Bwana, hizi ni ripoti za W News kupitia Wasafi Media zikiripoti kutokea hapa jijini Dodoma. Na taarifa leo inamhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo leo ameridhia kutoa kibali cha kutoa ajira ya kada ya afya na ualimu zipatazo 21,200. Kati ya hizo kada ya ualimu ni nafasi 13,130 na kada ya afya ni 8,070. Huyu hapa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angela Kairuki anazungumza hapa kupitia W News ya Wasafi Media, na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Hii hapa ripoti kamili.
Na lengo letu ni moja tu la kuweza kujulisha umma kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia kutoa kibali cha kuajiri watumishi 21,200 wa kada za ualimu na afya. Idadi ya watumishi watakaoajiriwa katika kada za ualimu ni 13,130 ambao watafundisha katika shule za msingi na sekondari. Aidha, kwa idadi ya watumishi watakaoajiriwa katika kada za afya ni 8,070 ambao watafanya kazi katika hospitali za halmashauri, vituo vya afya pamoja na zahanati. Aidha, mchakato wa kuajiri watumishi hawa unaanza leo hii tarehe 12 Juni 2023. Kwa upande wa sifa za waombaji, ndugu zangu wanahabari, waombaji wa nafasi za ajira katika kada za ualimu na afya wanatakiwa kuwa ni wahitimu kutoka katika vyuo vya elimu ya juu na kati kwenye fani za ualimu na afya vinavyotambuliwa na serikali. Nafasi za ajira zilizopo ni kwa wahitimu wa stashahada au certificate au cheti, stashahada au diploma pamoja na shahada au degree. Sifa za waombaji za kitaaluma zimeainishwa kwa waombaji wa kada za ualimu wa shule za msingi na sekondari pamoja na fani mbalimbali za kada za afya kama ambavyo zimeainishwa katika tangazo la ajira la Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao mtapatiwa pia leo hii. Kwa upande wa utaratibu wa kuweza kuomba maombi ya kazi za kada za ualimu na afya, waombaji wote wenye sifa zilizobainishwa wanatakiwa kutuma maombi kwa njia ya mtandao kupitia katika kiunganishi cha ajira.tamisemi.go.tz. Aidha, waombaji wa kada za ualimu wanapaswa kuwa ni wale waliohitimu kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2022, na wale wa kada za afya wawe ni wahitimu wasiozidi pia miaka 45. Kwa waombaji wanapaswa kuanza kutuma maombi yao kuanzia leo tarehe 12 mpaka tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 2023 hadi kufikia saa 5:59 usiku, mwisho wa tarehe hiyo 25 mwezi Aprili mwaka 2023. Aidha, waombaji ambao washawahi kutuma maombi yao kwa awali kupitia mfumo wa maombi ya ajira watapaswa kuhuisha taarifa zao katika mfumo wetu wa ajira kwa kiunganishi nilichokitaja awali cha ajira.tamisemi.go.tz kwa kutumia namba ya mtihani ya kidato cha 4 au index number pamoja na nywila au password, au kuomba upya kwa kadri watakavyoona inafaa kulingana na sifa zao. Nne, kwa upande wa masharti ya jumla ya waombaji wa kazi, waombaji wote wanatakiwa kuwa na sifa za jumla kama ifuatavyo. Watapaswa kuwa ni raia wa Tanzania. Mwombaji atatakiwa kuwa na umri usiozidi miaka 45, awe na vyeti kamili vya mafunzo ya fani aliyoisomea, yaani cheti cha kidato cha 4, Cheti cha kidato cha sita, cheti cha taaluma na usajili kamili au full registration, au leseni hai ya kufanya kazi ya taaluma husika. Lakini nne, asiwe ni mwajiriwa wa serikali au asiwe pia mwajiriwa wa hospitali za mashirika ya dini ambaye tayari mshahara wake unalipwa na serikali. Ziko hospitali za mashirika ya dini ambao tumeingia nao mkataba wa makubaliano na serikali, tunasaidia au tunachangia mishahara. Kwa anatakiwa asiwe mwajiriwa wa hospitali za mashirika ya dini ambaye tayari yuko katika mfumo na analipwa mshahara wake na serikali. Nadhani hapo tunaweza kuelewana. Lakini tano, waombaji walioajiriwa kwa mkataba wa ajira asiwe ni mwombaji waombaji walioajiriwa kwa mkataba wa ajira kutoka kwa wadau wa maendeleo katika sekta ya afya wanatakiwa kuambatisha nakala za mkataba na barua za uthibitisho kutoka kwa wakurugenzi wa halmashauri husika. Lakini pia kwa waombaji, awe hajawahi kufukuzwa, awe hajawahi kuacha kazi na awe hajawahi kustaafishwa katika utumishi wa umma. Lakini anapaswa pia kuwa na namba ya utambulisho au namba ya kitambulisho cha NIDA, na anatakiwa kuambatisha nakala ya cheti cha kuzaliwa. Na kwa nini tunataka hiyo nakala au namba ya kitambulisho? Ili kuweza kuthibitisha umri. Kama mlivyoona kwenye maelezo yangu ya awali, tumeeleza ukomo wa umri. Tano, kwa mambo muhimu ya kuzingatia kwa waombaji wote. Waombaji wote wawe tayari kufanya kazi katika halmashauri na vituo watakavyopangiwa. Wawe tayari kufanya kazi na mashirika au taasisi zilizoingia ubia na serikali. Na baada ya kupangiwa kituo cha kazi, hakutakuwa na nafasi ya kubadilishiwa kituo cha kazi. Waombaji wote wahakikishe wanajaza taarifa zao na wahakikishe wanaambatisha nyaraka zote muhimu katika mfumo. Na mwisho, maombi ya ajira ni bure. Mtu asije akadaiwa kupigiwa simu akaanza kuambiwa atoe pesa akaingia kwenye huo mtego. Na ikitokea hilo linajitokeza, tafadhali toa taarifa mapema, kwa sababu kwanza utakuwa umedanganywa na kutapeliwa, lakini la pili, mfumo huo haupo na hiyo ni rushwa. Kwa ikitokea kuna vitendo pia vya aina hiyo, tutaomba sana sana ushirikiano wenu na kuweza kupata taarifa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi ya matapeli na wadanganyifu. Nafasi hizi ni bure kwa wenye sifa, haki itatendeka kama ambavyo tumeeleza vigezo vitakavyozingatiwa.